Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi hii ya Njia Panda ya Kuzimu. Tafadhali na kusihi sikiliza huku ukizingatia kujifunza inapobidi. Imeandikwa na George Iron Mosenya na kusimuliwa nami Simon Boniface Liapiapi. Tupate kupitia simu namba 0655 72 7325. Ama kwa hakika yule mwanamke alikuwa amenipeleka dunia ya peke yangu katika namna ya kustaajabisha sana, na yeye akiendelea kucheka na simuoni, bali nakabiliana na nyoka pamoja na mamba katika mto wa ghafla uliotokea katika kitanda ambacho awali nilikuwa nimelala na yule binti wa Kiarabu ambaye nilimkuta ndani ya ile nyumba ambayo nilitupwa ndani yake na kimbunga kikali. Mara haikuwa hofu tena, bali nikaanza kufurahia namna mamba wale walivyokuwa wananilamba na ndimi zao. Sura za kutisha, lakini ndimi zilikuwa laini sana. Nikawa nafarijika na kutamani waendelee kunilamba vile vile, na wao wakaendelea kiasi kwamba nikajikuta nafumba macho yangu. Nilivyokuja kufumbua hapakuwa na mamba. Sasa alikuwa ni yule binti mrembo wa Kiarabu katika himaya yangu. Nikisema mrembo namaanisha haikuwa rahisi kumtoa kasoro. Hata kile kicheko chake kikubwa kilikuwa kinanisisimua bado. Nilikuwa naye kitandani na ni yeye aliyekuwa akinilamba huku na kule. Hawakuwa mamba bali ni binti mrembo haswa aliyekuwa akijishughulisha ili kunifurahisha. Baadaye akaanza kuchojoa nguo zake moja baada ya nyingine hadi alipobaki mtupu, na hapo nikaziona nywele zake jinsi zilizomwagika mgongoni. Pale pale ikanijia kumbukumbu kuwa Adela alikuwa ameniagiza unywele wa malkia yule. Nikatia alichotaka nifanye binti yule. Nikiwa katika mahaba mazito nikazifikia nywele zake na kukata kiasi cha nywele kwa kutumia meno yangu. Nikaziacha mdomoni huku nikijipa tahadhari kubwa sana nisije nikazimeza zikanidhuru. Kweli mahaba yakachukua nafasi yake huku akinipa ahadi nzuri nzuri ambazo kwa mwenye tamaa angeweza kuingia mkenge. Lakini mimi nilihitaji kurejea duniani tu kumwahi mama yangu lisije kumpata baya lolote lile. Baadaye akapotea yule malkia. Kisha nikajikuta nipo katika kukimbizana na mamba. Nilikimbia sana kiasi kwamba nikawa mbali na upeo wa wale mamba. Na hapo fahamu zikanikaa sawa tena. Nilikuwa nje ya kile chumba. Nikiwa hata sijavuta pumzi zangu vizuri, nikamsikia Adela. Alikuwa pembeni yangu akiniuliza iwapo nilifanikiwa. Na hapo ndipo nikakumbuka kuwa niliagizwa nywele. Nikakumbuka nilifanikiwa kuzihifadhi mdomoni. Ila katika kukimbia ile dhahama ya mamba, nahisi kuna kitu kilitokea. Nilizimeza zile nywele bila kufahamu kama nilikuwa nazimeza. Nilimweleza Adela, akanieleza mara mbili mbili niseme ukweli nisimdanganye, akajihangaisha bure. Nilimsisitiza kuwa hakuna hata chembe moja ya uongo katika maelezo yangu. Na hapo nikiwa sijaambulia maana ya kauli yake ya asije akajisumbua bure, akazungumza. Haya poa, nikija unikaribishe, usifunge mlango wako sawa? Aliniambia kauli tatanishi, nikabaki kujiuliza huyu dada ana matatizo gani? Kila sentensi yake inatawaliwa na utata. Hata kabla sijahoji zaidi akaondoka, na kilichotokea baada ya dakika chache, kila nikikumbuka huwa nasisimka na kusema kuwa duniani kuna vimambo vidogo vidogo tu, ila huko ndipo kuwa ndio kuna mambo katika maana halisi ya mambo mazito. Nilikuwa nimesimama pale pale, mara alikuja nzi usoni kwangu. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na nzi katika nchi ile, lakini sikujali. Nikatumia mkono wangu kumpunga ili akae mbali nami. Yule nzi akaondoka na kurudi tena usoni kwangu. Nikampunga tena, akaenda akarudi. Alikuwa anaunguruma kwa sauti iliyokuwa inanikwaza sana. Nilipompunga kwa mara ya tatu, alinigeuzia kibao nzi yule. Sasa akamia upande wa masikio. Alilazimisha kupenya katika masikio yangu. Nikaendelea kumpunga huku sasa hofu ikiongezeka. Punga sikio hili, mara anahamia sikio la huku. Nikipunga huku, anakuja upande aliotoka awali. Baadaye alitoweka zake, nikajua huo ndio mwisho wa karaha ile. Baadaye akatoweka zake, nikajua huu ndio mwisho hiyo karaha. Nikamgoja Adela arejee nimuulize alikuwa na maana gani aliposema kuwa akija nisiache kufungua mlango. Wasiwasi wangu ulikuwa bayana kuwa Yawezekana nzi yule ametumwa na malkia ili aje kunikagua ikiwa niliondoka na kitu chochote kutoka katika nyumba yake. Hili ni tisha, maana mwanamama yule hakawii kutuma mamba ambao watakuja kunidhuru. Nikiwa bado katika kumwaza malkia, nikasahau juu ya yule nzi ambaye alitoka kunisumbua muda mchache uliopita. Hilo likawa kosa. Nikashtuka ghafla katika sikio langu yule nzi akapenya. E bwana akatambaa upesi hadi kwenye ngoma ya sikio huku akiendelea kunguruma. Nilikimbia jama. Usiombe kutokewa na jambo kama hili. Kuingiliwa na mdudu sikioni, hata akiwa ni mdogo, hisia zinakuja kuwa ni mkubwa sana. Mimi nilikimbia, lakini sasa nikawa namsikia kabisa akipenya shingoni, akawa anashuka chini huku akiunguruma. Niligaragara huku napiga mayowe. Nzi anazidi tu kupenya. Hakuna mtu wa kukusaidia katika nchi huru. Hayupo hata wa kukuuliza ni kipi ambacho kinakusibu. Ama kwa hakika ile ni nchi huru. Yaani upambane mwenyewe, ujue unaishi vipi, lakini ukitaka kujua wapo watu, fanya jaribio la kutoroka. Ndugu msikilizaji, ninasisimka mpaka leo nikikumbuka tukio lile. Hakuna aliyekuja kunipa msaada, nilikuwa mimi mwenyewe kwa asilimia zote. Nilitapatapa. Hatimaye nikamsikia kitawala tumboni nzi yule, na baadaye akaanza kupanda juu tena. Nilihisi kufa. Nzi anaingia kupitia sikioni, kisha anafika hadi tumboni, na sasa namsikia anaendelea kuunguruma akipanda tena juu. Safari ya kupitia sikioni, bali ilitokea mdomoni. Upesi nikaachia mdomo akatoka. Nikabaki na hema juu juu, nisijue hata ni kitu gani hasa kimenitokea. Nikiwa bado katika hali ile ya kuogofywa, mara Adela akafika. Alionekana kuwa na uchovu. Sikujali kuhusu uchovu wake. Nikamweleza kuwa limenitokea tukio la ajabu sana. Nilipoanza kumsimulia, hata kabla sijaenda mbali sana, yeye akaanza kutabasamu. We hapo nilikueleza kuwa uache mlango wako wazi, ukaziba. Nikaona nipitie mlango wa dharura, alisema huku aendelea kutabasamu. Adela, unamaanisha nini wewe? Mbona unapenda kunieleza mambo kwa mafumbo mafumbo? Nilimuuliza huku nikihisi anachukulia mzaha juu ya kilichonitokea. Ah, ni mimi niliingia kuchukua nywele ulizomeza. Nilidhani umenidanganya. Da, ulichukua nyingi zitatufaa hizo, aliniambia, lakini sikutilia maanani kauli ya mwisho. Nilitilia maanani kauli kuwa ni yeye alikuwa katika tumbo langu na ni yeye aliyepita sikioni kwangu. Yaani muda wote ule ninagaragara, kumbe alikuwa ni Adela katika mfumo wa nzi. Hii inawezekanaje? Nilijiuliza, lakini nilikuwa nimesema kwa sauti. Hiyo ndo huwa njia ya kuingia kuchokonoa vizazi kwa kina mama na kwa wanaume, labda tukiamua kuyatibua matumbo yao ili wahangaishwe na vidonda vya tumbo. Hiyo ndo njia iliyopendekezwa na wataalamu wa huku, alinieleza huku akionekana kufurahia maelezo yake. Ilitisha sana kumsikiliza, lakini ilitisha zaidi kwa sababu tukio lile lilikuwa limenitokea mimi kiuhalisia, na kadri alivyokuwa anafafanua akawa ananifanya nizidi kutishika na kuendelea kulikumbuka tukio lile. Nipo ulimwenguni sasa, ndugu msikilizaji, lakini licha ya kwamba imepita miaka mingi, hata siku moja huwezi kunikuta nimelala pasi na kuyaziba masikio yangu. Nipo katika mkwamo wa kihisia wa kuona kuwa watu wale watarejea siku yoyote ile kuingia katika tumbo langu. Mayunga, najua bado nawaza kuhusu nzi. Achana na hayo mambo. Kuna mengine mazito yumkini ukakutana nayo. Unachopaswa sio kuwaza, bali kuwa imara. Hiyo njia ya nzi huwa inatuia rahisi sana kwa wale ambao huwa wanalala midomo wazi usiku. Nilipokuwa mwanafunzi bado nilikuwa nafurahia nikikuta mtu amelala mdomo wazi, ni rahisi kuingia na kutoka, ila ni hatari kweli kweli. Ikitokea ghafla yule mtu akashusha meno na kukutafuna, basi huo ndo mwisho wako, lakini na yeye anakufa. Kwa hiyo na mimi ningekutafuna leo ningekufa haswa, bila shida kabisa. Tungekufa wote na kuzindukia uko njia panda ya kuzimu, kanijibu. Mayunga, kesho tunaanza safari ya kuondoka. Unatakiwa kuwa jasiri sana, tena jasiri sio kidogo. Kuna mambo magumu, ukilemaa tu unakuwa katika mwisho mbaya. Utaishi njia panda ya kuzimu kwa mateso hadi kufa kwako, alinieleza Adela, huku kwa mara ya kwanza kabisa nikiona ametawaliwa na hofu kuu.
Adela alinisimulia jambo lile kana kwamba ni jambo la kawaida tu katika maisha. Kila nilivyokuwa nikisikia kuhusu njia panda ya kuzimu, nilikuwa natetemeka sana, mpenzi msikilizaji wa mkasa huu. Kabla hata sijafika huko, hii ni sehemu ambayo kila aliyekuwa nchi huru alikuwa hatamani kwenda. Hata misukule walitamani kubaki pale pale na sio kwenda njia panda ya kuzimu. Kwa hiyo huwa mnaingia kwa yeyote mnayemtaka? Nilimuuliza kwa udadisi, bado nawaza juu ya yule nzi wa maajabu katika mwili wangu.
Hapana, sio popote. Kuna watu wanazo kinga kali sana, ukimsogelea umekwisha. Kwenye kinga hapa wapo ambao wametibiwa na kuwekewa kinga na mchawi ambaye anao utaalamu mkubwa kupita sisi, na kuna wale wanaolindwa na Mungu. Hawa wapo wachache sana, ila wanajidanganyaga eti wapo wengi.
Ina maana hata nyie mnamjua Mungu? Nilimuuliza nikiwa nimestaajabu. Sikutarajia kuwa kwa mazingira yale niliyokuwa nimekutana nayo kule nilipopelekwa, basi yawezekana na wao wanatambua uwepo wa Mungu.
Mayunga, ni nani asiyemjua Mungu? Nani? Natambua kuwa haya tunayofanya siyo sahihi. Nataka mimi na wewe twende duniani tukaombe radhi dunia na kisha tumtegemee Mungu. Sasa hawa wanaolindwa na Mungu wapo katika madaraja tofauti. Wapo wale dhaifu kiimani, hawa huwa tunaingia bila wasiwasi. Wapo ambao ni moto kiimani, hawa hatugusi hata nyumba yao. Alafu kuna wale vuguvugu wasioelewa wapi pa kuegemea, yaani wanamtegemea Mungu pamoja na waganga. Hawa basi ndio wepesi kupita wote katika kuwaingia, maana wanaomtegemea kila mmoja anategea kwa sababu hawapi imani wanayoitaka. Unamtegemea Mungu na umefungwa hirizi 4, chanjo 30 za waganga, hauna kitu wewe, haututishi. Tunapenya kwa wepesi kuliko sehemu zote.
Aliendelea kusema nami Adela, na baadaye akaachana na mada hiyo, akanieleza kama nipo tayari kwa safari nimwambie. Nikamjibu kuwa nipo tayari sana na namtegemea yeye kwa asilimia zote.
Sasa tunatakiwa kupata nywele walau za wanaume 6 na wanawake 8 usiku huu,
akanieleza kwa msisitizo. Nywele tena za nini?
Wewe ulipokuwa katika dunia yenu haujawahi kusikia mtu amenyolewa nywele na hazioti tena?
Kaniuliza huku akiwa ananitazama kama anayetazama mzoga tu. Ah, nimewahi. Hata rafiki yangu haoti nywele, alinyolewa usiku bwana. Nikamjibu.
Ni uzembe wake tu. Ujue nyie walimwengu sio watu wa kujishughulisha. Unanyolewa nywele, unaendelea tu kuishi, hata hakuna harakati za kupambania nywele zako. Nadhani ni kwa vile hawajui sisi huwa tunazitumia nywele kufanya nini. Laiti kama wangejua, wasingebaki kuishi tu wakati wametolewa nywele zao.
Akanijibu kwa urefu. Nikaendelea na udadisi wangu wa kuuliza ni ipi kazi ya nywele zile ambazo huwa wanazinyoa kwa wanadamu.
Nihakikishie kuwa hautatishika nikikueleza na hautabadilisha mawazo yako.
Sasa aliniambia kwa msisitizo. Nikaanza kupatwa na hofu hata kabla msisitizo ule hujafunguliwa. Nieleze tu, nikamjibu.
Hiyo nieleze tu, nihakikishie kuwa hautabadili mawazo yako.
Adela akasema kama anayeninanga, sitabadili. Nikajihami. Yule binti akavuta pumzi, akatazama juu, kisha akaanza kunieleza. Naam, swali la Mayunga ni swali kwetu sote. Je, ni yapi matumizi ya nywele ambazo wanadamu huwa wananyolewa na wachawi na hazioti tena? Adela anaelekea kutusimulia, lakini yote hayo ni katika sehemu ijayo ya simulizi hii ya Njia Panda ya Kuzimu. Kumbuka, simulizi hii ni mkasa wa kweli uliomtokea kijana Mayunga na kisha ukawekwa katika maandishi na mwandishi wako George Iron Mosenya, na anayebaki katika sauti ni mimi Simon Boniface Liapiapi. 0655 72 73 25 ndio namba zetu za mawasiliano. Asante.